Fahamika kama Guardian Angel akiwa amemshirikisha Jessica. Jina lako Yesu linanisogeza mbele zaidi. Karibu sana Dr. Elie, tuweze kuendelea mbele.
Brother Jimmy.
Umependeza.
Wewe ndio safi kabisa na tai.
Tatizo naogopa sana kuvaa nguo hizi.
Kwa nini?
Ukivaa nguo hizi unakuwa unaombaomba sana hela.
Hii nguo sio ya hela.
Sasa sio kwenye gari lako ndio anakuja kuomba.
Umeshuka, umeenda wapi, umeenda huko, umeonana na mtu huko kanisani, ndio shida nguo hizi. Ndio maana mimi waga sipendi kuvaa hivi.
Basi ulikuwa hajakuzoea. Mimi napigaga tu.
Wewe fresh tu yani.
Mimi ukiniona siku nimepiga rafu, ujue ndo nina hela.
Ehe. Kwa hiyo inakuwa ni act kidogo. Umebadilisha yani.
Kila siku nimeuramba sana. Ndio mweupe kabisa siku hiyo.
Dokta yako inakuwaje?
Well, kuvaa hivi ni kuwa msomi, unakuwa kama msomi, sio mtu wa hela.
Mimi sipendi hivi yani hamna. Wewe sasa una tafsiri hivi dokta, kwa sababu saikolojia, umeleta saikolojia hapo. Hivi mimi hivi nikivaa hivi dokta hivi. Jumatatu mpaka Ijumaa. We ni shida. Unajua unakutana na mtu humfahamu, yeye anakujua. Sasa hizi Uncle Jimmy salama, za kwako salama, uko salama eh? Samani kaka, samani kaka. Unaambia bila samani. Yaani kama utojali, naomba unisaidie tu shilingi 10,000 nimekwama.
Huwezi kuomba kwa 10,000 kiasi hicho. Mtu alikuwa anaomba 1,000, 2,000.
Sasa mambo yako zarau zarau kaka wapo.
Sasa mtu anakwambia 10,000 nzima.
Hawa anakuambia 5,000.
Wewe hajakwama bwana.
We.
Sasa tuomba msaada.
Mambo ndio maana nabaki na t-shirt zangu tu isiwe shida. Karibu dokta.
Asante sana brother. Ndugu mtazamaji, takusalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka last week tumeendelea na rangi yetu ya urujuani, tukiwa tunasema kwamba ili uvuke vyema inabidi uwake rangi kifalme. Kuwaka kifalme kama vile Jimmy anavyokwepa hapo. Mtu yeyote asiyeombwa ana matatizo. Yaani ukiwa unaishi alafu watu hawakuombi una matatizo kabisa kimaisha. Kwani Mungu alituumba kwa sura na mfano wake. Kila leo tunamuomba Mungu ili ujue kabisa sura na mfano wa Mungu umeanza kurudi kwako, utaombwa. Usipoombwa ina maana watu wanakusoma, njaa imezidi. Kwa hiyo inabidi utafutie ufumbuzi, uende kusali.
Kumbe kati ya vitu ambavyo Mungu ametuumba kwa mfano wake, kimojawapo ni hicho.
No.
Ni kuomba, kwa sababu Mungu tunamuomba. Na wewe kama una sura na mfano wa Mungu inabidi watu wakuombe. Kwa hiyo watakuwa wanakuona kwamba unaweza kufanya, unaweza ukawa jibu kwao. Sasa kama Jimmy anakataa kuvaa tai, alafu kwa sababu watu watamuomba, kumbe hivyo ndio nakuletea sura na mfano wa Mungu, inabidi uendelee. Asiyeombwa, ndugu mtazamaji, ana matatizo. Kama wewe kazi yako bado ni kuomba, kuwaomba watu, kumuomba Mungu, na wewe uombwi, una tatizo kubwa sana maishani. Sura na mfano wa Mungu bado haijarejeshwa kwako, kwani kwake Mungu tunapeleka maombi. Na mtu yeyote ambaye amewaka rangi ya urujuani, taji imekolea kifalme katika akili zake, reflection inayoonekana, attraction ile inasomekana kwamba anaweza hata asipokuwa na kitu. Marehemu baba alikuwa ananishauri wakati wowote, mtu akikuomba amesoma una kitu, usimdiscourage kwamba sina. Kuna watu ukimuomba anakutajia sasa shida za kwake, wewe anakuonyesha ya kwako hamna kitu, mimi nina tatizo.
Ya kwake ndio kiboko.
Ndugu mtazamaji, akili ina control everything, hata the way people interact na wewe, watu wanavyokusogelea, watu wanavyokuthamini, kutathmini, ni akili yako ndio na play role. Kuna watu ambao akili yake inamsaliti yeye bila kujua. Wiki iliyopita tuliongelea kuhusu perfection. Mtu yeyote ambaye ni mfalme ni kiongozi. Sote tumeumbwa kama viongozi, tutawale dunia hii. Sisi sote ambaye naitwa mtu ni mtawala. Kumbuka hilo daima kwamba katika utawala wako kama mtu, ni vyema uzingatie, ndugu mtazamaji, kila leo kwamba mimi inabidi niwake rangi ya urujuani kifalme katika akili zangu. Kila kitu ni akili. Akili ni wakili kifikra. Tunapoongelea perfection leo sasa tunataka tunaweka msingi ipasavyo katika sekta hiyo, kwamba how do we perfect our perfection? Tulisema neno perfection kwa lugha ya kisiasa ni ubora.
Wanasiasa wanaongelea ubora, utawala bora, uongozi bora na kadhalika. Ni jambo ambalo ni feki pia. Hakuna ubora. Mtu ambaye aliye bora zaidi ya wengine hayupo. Kuna tofauti kati ya watu. Ndio maana hata kilugha somo lile linaloongelea adjective, comparative, superlative ni comparison. Nadhani mnakumbuka shuleni tulisoma hiyo good, better, best, the best. So yote yale ni comparison. Comparison ni wakati tofauti inakuwa inasisitizwa, tofauti iliyopo. Tuko tofauti sio kwa ajili ya kutofautiana, bali kwa ajili ya kukamilisha ubora. Sasa uwezo ukawa bora peke yako, kwani hata neno bora haiwezi kupatikana bila tofauti yake. Na ukiweka tofauti pale umeisha kosea tofauti yake. Kumbe kwamba kinachokusaminisha ni muhimu. Mama aliyekuzaa anaweza akawa mlemavu, baba aliyekuzaa anaweza akawa mlemavu, lakini amekuzaa yeye. Anaweza akawa takataka. Unajua leo tunaishi kwenye majumba ya kifahari, lakini baba zetu, wazazi wetu walikuwa wanaishi kwenye nyumba ambazo zilikuwa kama takataka, lakini walituzaa wao, na pale majumba yao ndio sehemu yetu ya kujivunia kama kijiji. You see that? So mtu ambaye anafanya wewe uonekane bora, usimdharau kwamba wewe unamzidi, kama dunia ilivyoweka zana hiyo. Tulisema wiki iliyopita, kila awamu ya kisiasa inapokuja ndo bora na kuliko iliyopita, na ingine kija tena ndo bora.
Kuliko leo.
So ndugu, usipambane kutafuta ubora ukiwa mwanasiasa, kwani ubora wako utaisha ukiondoka. Wale watakao kuja watakuwa bora zaidi yako. Wewe fanya utofauti wako. Watambue pia wengine kwamba tuna complete each other. Dunia hatuko peke yetu, kwani tunakufa kwenye mwili. Whether you like it or not, mwili huu unakufa. Kwa hiyo kuna siku mwingine atakuwa pale ulipo. Kwa hiyo usisahau hiyo. Wanasiasa wanaongelea ubora na inawatesa sana. Ugomvi wa nchi na nchi, watu na watu, vyama vya siasa, ubora ndio watu wanatafuta. So concept ile tuliweka sawa last week, hatuwezi kurudia sana. Na pili tulisema watu wa dunia wanaongelea ukamilifu. Ndoa nyingi zimekufa kwa sababu watu wanatafuta ukamilifu, kwamba huyu hayuko, hajakamilika. Unasoma kasoro zake unaona hafai. You see, na kiroho, kidini watu wanaongelea utakatifu. Ni neno moja hiyo, perfection. Perfection inakuwa na issue kubwa sana katika akili ya mwanadamu. Perfectionist kwa mfano, ambao kisaikolojia yeye anakaa katika zana ya kutaka vitu vikamilike, ni vigumu mno kuexcel katika domain hiyo. Ukitaka kitu kisiwe na dosari, unazuia mwendelezo wake, kwani dosari ni funguo maalum kwa mwendelezo. Yes.
Kweli?
Yeah. Nitawapa mfano wangu. Mimi miaka ya nyuma sana nilikwenda studio nimerekodi sasa nyimbo. Nikaenda kwa marehemu baba nikaona nimeona kasoro, kwa sababu mimi ni na play naimba pia kidogo. So nikaenda kwa marehemu baba kwamba naona hizi na kasoro inabidi nirudie. Akanisaidia na yeye kuniunga mkono kwa pesa kidogo. Nikaenda tena nikarudia, kwa sababu mimi nilikuwa play jazz, alafu naona kasoro tena kabla hata nyimbo zenyewe hazijatoka. Nikaenda tena kwa baba, baba kaona huyu mtoto anaumwa. Kaniambia wewe ni mtumishi wa Mungu, alafu ni mtaalamu wa muziki, ila chochote unachokifanya maishani kitakuwa na kasoro. Either way, unafanya kitu ambacho kimekamilika na utafanya tena. Kama unataka ndio mwisho wako, basi uache kasoro zile ili ufanye tena, ukosoe.
Kwa unamaanisha ndio.
Hadi leo nyimbo zile hazijawahi toka, zimesharekodiwa lakini haijawahi toka hata moja mtaani, zipo tu zimekaa.
Zipo. Zimekaa tu.
You see, ndugu mtazamaji,
Dosari ni ufunguo muhimu katika maisha.
ni funguo muhimu katika mwendelezo.
Mwendelezo.
Kwa mfano serikali iliyo madarakani hapa Tanzania sasa hivi na Mheshimiwa Rais Magufuli wanaendeleza vitu ambavyo awamu iliyopita haikukamilisha.
Na wao kitabu mtu kamili.
Na wao watakapoondoka, yule atakayekuja ataendeleza ambao wao hawajamaliza. Ndio maisha yanaendelea hivyo. Lawama haitakiwi. Mtu ambaye yuko bora kuliko mwenzake hayupo. Uko tofauti na mwenzako.
Na ubora wa kweli ni tofauti. Kiroho watu yes.
Hiyo perfectionism whatever is a problem,
It's a serious problem, perfectionism.
kwa sababu ninaona ina athari hata katika wengine katika maisha ya kawaida.
Kabisa.
They don't move, they don't want to do anything. Kwa maana kila kitu kifanya kwa sababu kiwe hakina dosari ndo atakifanya.
Ndio atakifanya.
Na kwa kuwa anaona dosari zipo, kwake kuwa salama ni kuto kujiingiza, kuto kujiengage
Yeah.
Na hizo kitu.
na hicho kitu. Kama ni tatizo.
Ni tatizo kubwa sana. Turudi kwenye picha, hatujafika huko bado kwa wakati tunavyoenda. Mungu alipoumba dunia alikuwa perfect, lakini alisema iko perfect. Mwanzo sura ya kwanza Mungu aliumba dunia. Mwanzo sura ya pili akatengeneza. Ukisoma Mwanzo sura ya pili wanasema ndio origin ya mbingu na nchi. Wakati ule Mungu aliumba hapakuwepo na kitu chochote. Lakini Mwanzo sura ya kwanza imesema amemaliza. Ina maana Mungu alitengeneza, aliumba kwanza, lakini hapakuwepo na kitu. Ila ukiwa unasoma Mwanzo sura ya kwanza unaona vitu vipo. Sura ya pili inasema hapakuwepo na kitu kwa sababu mvua haijanyesha. Kulikuwa na kasoro bado, ndio akaanza sasa. Vitu ambavyo vilikuwa na kasoro akavitengeneza sasa. Akampa mtu mwili, akachukua mtu aliyemuumba, akamuingiza puani, mwili unaanza kutembea. Kasoro inasomekana pale. Mwanandoa, usidharau mwenzako, usimkatae mwenzako kwa sababu ya kasoro. Kasoro ni key kwa mwendelezo, na usitafute ukamilifu wake kama watu wa dunia wanavyosema. Leo tunajifunza namna ya kusoma ukamilifu vyema ili uzembe ule uondoke. Na wiki iliyopita tumeshaongea kidogo deeply na Brother Samson Sali kuhusu mambo yale yote. Nadhani Brother Jimmy utapandisha kwenye YouTube ili tupate angalau mawili matatu kwa last week, naona isitucheleweshe.
Kabisa.
Na watu wa dini leo utakatifu ndio unatutenganisha. Unataka kumuona mtu hana hata kasoro, wakati hakuna mkamilifu hata moja, hakuna asiye na dosari, hakuna asiye na dhambi katika dunia hii. Tulisema utakatifu sio ukosefu wa dhambi, ubora sio ukosefu wa kasoro, ukamilifu sio ukosefu wa dosari, bali utambuzi. Mtu ambaye anatambua dhambi ni yule ambaye ni vigumu mno dhambi kudumu kwake, kwani akitenda dhambi anapiga goti, Mungu wa rehema na huruma atakusamehe. Na watu unaoishi nao, ukijidai wewe kuwa kamili, ndipo hapo tatizo linapokuja, na ndio pointi yetu ya leo.
Okay.
Tunaongelea ile hali kuhusu tahakiki, critics. Ndivyo zinazosumbua watu katika perfection yetu. Akili ni uwakili kifikra, ndugu mtazamaji. Akili inaweza kukusaliti, na akili kikusaliti hakuna mtu atakayeweza kutetea. Bora usalitiwe na watu, lakini akili zako mwenyewe zikikugeuka, bora kichaa. Kichaa nafuu kuliko wewe. Kwa sababu mtu ambaye akili yake imemgeuka ni sawa na nyumba ambayo iko against nyumba yenyewe. Baba nampinga mama, mama nampinga baba, wako nyumba moja, ile familia imeisha kufa. Mpingane mkiwa nini wawili tu, upinzani unakwenda unarudi. Lakini mkiwa na watoto, mna familia, mna ndugu, upinzani wenu unaharibu ufalme. You see that? So basically akili ya mtu ikimgeuka ndio usaliti wenyewe haswa. Kwa sababu mtu hawezi kuwa na sahihi juu ya maisha yako. Aliyeshikilia sahihi ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kwa kuwa Mungu ameshikilia sahihi, watu wanaweza wakasema, wanaweza kafanya hiki na kile, na mambo yanaweza yakabadilika, unaweza ka edit, lakini wewe mwenyewe ukijisaliti kwisha. Uwezo ukamshinda adui aliye ndani mwako. Ina maana unapigana na wewe mwenyewe. Ile hali ya tahakiki ni critics. Kuna dimensions tatu katika ile hali ya kukosoa, kurekebisha na kadhalika. Ndipo hapo tunapopata shida na kushuka vibaya katika sekta ya perfection. Ndugu mtazamaji, Mungu alikuumba ukiwa bora, ukiwa kamili, ukiwa takatifu.
Na hadi leo anakuona hivyo na anakutafuta hapo. Mungu anatutafuta katika ubora wetu, ubora ule aliotutengenezea nayo, na utakatifu ule na ukamilifu ule, sio watu wa dunia. Kwani mwanadunia aliyezaliwa katika mwili naye ana kasoro na dosari. Sisi sote hatujakamilika. Lakini tunarudi je pale kiakili ili umungu wetu uje mbele. Zingatia mambo inapofikia hatua ya kutahakiki. Tunapoongea pointi ya tahakiki, kukosoa, kusahihisha, kurekebisha na kadhalika. Tahakiki inakuwa na dimensions tatu ama hatua tatu. Kuna tahakiki hasi, kuna tahakiki chanya na kuna auto critics. Autocritic ni wakati mtu unajikosoa mwenyewe, wakati unajirekebisha mwenyewe. Sababu ya watu wengi mageuzi yao kuchelewa, siongelei mabadiliko hapa, sisi sio wanasiasa na hatuhusiki. Mageuzi tunaoongelea kiungu, kisaikolojia, mageuzi sio mabadiliko, mageuzi. Ulivyo uko sawa, lakini ukigeuka tu mambo yatakwenda tofauti. Kwani unavyokwenda ni sawa na maono yako. Ukigeuka utaona tofauti, utaenenda tofauti. Usibadilike, geuka. Wakati watu wanakukosoa, inabidi uelewe jambo hili hapa. Mtu ambaye amekamilika, ana ubora, ana utakatifu kwa usawa wa muumba, kwa usawa wa saikolojia, ni yule ambaye anakubali kukosolewa. Ndio dalili nambari 1 ya mwenye akili katika utimamu wake.
Rudia hapo.
Mtu ambaye anakubali kukosolewa ndio dalili kamili kisaikolojia katika utimamu kwa akili, utimamu wa akili ya mtu.
Asiyekubali kukosolewa,
Asiyekubali kukosolewa tayari anaashiria kichaa, ni psychological disorder. Kwani mtu anapokosolewa, anayekukosoa anapima ubora, ukamilifu na utakatifu wako.
Anayekukosoa.
Anayekukosoa. Mtu ambaye hakosei anatengeneza ukamilifu, utakatifu na ubora kwa usawa wa ufeki wa dunia hii. Dunia hii hapa tulipo ni feki. Mambo mengi unayoyaona ni feki. Kwa sababu gani? Ni copy. Engineer alidesign nguo tulizo nani sehemu hii tulipo. Fundi nguo alidesign mavazi tuliyovaa. Vitu vyote tulivyo navyo hapa mtu alikuwa nao kichwani. Maanake original bado iko kichwani, hii ni feki, ni copy. Kikombe hiki ni copy. Original kikombe ilikuwa kichwani mwa yule ambaye alifinyanga hii, mfinyanzi aliyetengeneza. Original ni Mungu alivyo tu design. Tunavyoonekana katika dunia hii ni feki. Tunaishi katika dunia ya feki, ndugu zangu. Mtu yeyote anayetafuta ukamilifu, ubora, utakatifu kwa kusema yeye hana kasoro ni msanii. Mwenye akili timamu ni yule ambaye ukimkosoa ndio napima kama yuko na utimamu au la. Kwa sababu attention yake inaonyesha akili. Akili ni wakili wa mtu kifikra. Yule anayekuwakilisha katika fikra, anakuwakilishaje, anaongeaje na wewe. Ukikosolewa, hapana, unataka kutengeneza tetesi. Jifunze ndugu kusikiliza tu. Perfection yako inakuja juu kwa usawa wa psychology ya psyche, kwa usawa wa spirit. Unakuwa na roho yako imekaa katika utimamu, fikra yako inakaa katika utimamu, ubora, ukamilifu, utakatifu wako utadhihirishwa na Mungu na fikra yako. Watu wanaokuzunguka watasoma tu, kwani kwako hapo nje tunaakisi. Zingatia daima, mwenye akili akikosolewa ndio kipimo. Na kuna tofauti kati ya kumkosoa mtu na kumkosea. Kuna wakati watu wanaokuja kukosoa wanaleta critics ambazo ni negative, tahakiki ambao ni negative, Tahakiki hasi.
Tahakiki hasi.
Sasa wakileta tahakiki hasi wanakulaumu.
Hapo wanakukosea sasa.
Yes.
Naomba tuwe makini hapa. Kuna watu wengine sasa hivi tunavyoongea kwenye TV, umeshamwangalia mke wako, umeangalia mume wako, unasema huyu ndio akili haiko timamu. Huyu kabisa akili haina utimamu. Nikimkosoa tu kosa. Unamkosoaje? Tahakiki yako ni hasi. Kwa hiyo unapomkosoa mtu inabidi uelewe kwamba unamsahihisha. Unamsahihisha kwa kumuonesha usahihi. Usipofanya hivyo unamlaumu,
Unapofanya tahakiki pasipo kuonesha usahihi ni lawama.
ni lawama. Unamwambia kwamba Sam Sasali, ulipoweka simu yako sio sawa, ni lawama.
Nifanyike fanyaje?
Ilitakiwa waambie simu hii bora uweke pale, usiweke hapo, inaweza kadondoka. Kikombe hiki ilibidi uweke sehemu fulani, badala ya kusema angalia ulipoweka kikombe. Tabia gani hizo? Kikombe kinakaa hapo, akili zako ni timamu kweli?
Na akili zako timamu mweka kikombe hapa.
Hizi pale ni lawama, na wazazi wengi wako tuko hivyo, hatukosoi, hatusahihishi, tuna laumu. Sasa mtu anayekulaumu bado hajakukosea, amekosea kukukosoa. Anayekulaumu amekosea kukukosoa, kwa hiyo anakuletea tahakiki hasi. Unadilije na huyo mtu?
Hapo ndo pale.
Hapo huyo mtu inabidi consent. Ndugu zangu, silence ni lugha kubwa mno, ni sauti kubwa kuliko maneno. Nyamaa kimya, sikiliza, umia moyoni, pokea tu lawama. Hapo unatengeneza, una perfection yako, sio kwa usawa wa dunia ya ufeki, lakini kwa usawa wa Mwenyezi Mungu. Ubora wako ukikubalika na yeye, ameshikilia pumzi yako, na pumzi ni yeye mwenyewe. Watu wa dunia hawana mamlaka ya kuua nafsi yako. Bwana Mungu anakujua vyema, anaweza kashikilia pumzi yako na kukuthaminisha hata kwa maadui, hata kupitia ndoto. Kwa hiyo uwe bora na yeye, na njia pekee ni kuanza kupokea tu lawama za watu. Wanakukosea katika tahakiki zao, lakini wasikilize tu, no comment, uingize tu, kwani wamekosa mantiki ya kukuambia, ila wewe sikiliza critics hizo, ni utimamu wako. Pili, kuna watu wanakusaisha.
2 minutes left.
No, that's too bad. Okay, kuna wakati watu wanakusaisha ili uweke sawa, wanakusaisha ili uweke sawa maisha ya kwako. Ina maana ni tahakiki hasi. Sorry, ni chanya. Huyu na 2 minutes zake anapoteza connection. Wanakukosoa ili wewe uweke maisha sawa. Ndio watu wanaokupenda haswa. Anayekukosoa, anayekurekebisha, anayekuonyesha njia, haijalishi ametumia njia gani, lakini nakujenga na uwe na namna ya kumjibu. Labda unaweza kumwambia asante, nimepokea, nitaifanyia kazi. Ama usipromise, usijitetee. Wakati wowote unapokosolewa usitengeneze tetesi. Usiende kama wanasiasa, wakati wote akisema hivi na yeye anataka kufanya hivi.
Kaa kimya.
Usiende kama watu wa dunia hii, wakati wote akikosolewa anataka na yeye ajibu. Ukae kimya, waseme, uwapokee, kwani kusemwa semwa ndio kusemekana na ndio kuwa star.
Pokea.
Acha watu waongee. Chapa kazi yako, simama pale uliposimama katika ubora wako, unachojua kabisa hapa ni sahihi, hujajua kwamba umekosea, ina maana una uhakika. Na tutakuja kuiongelea hapo next week kwa sababu ya 2 minutes. Hakuna jambo baya kama kuwa na uhakika na kosa.
Jambo baya, jambo zuri.
Jambo baya mno ukiwa na uhakika na kosa, ina maana unafanya ndivyo sivyo, lakini una uhakika.
Unausha na kosa.
Una uhakika na kosa. Hakuna yani kufika ni shughuli. Na mwisho but not the least, tuongelee kama sekunde kadhaa tu ili ndugu wabaki na picha kwamba sumu kali katika maisha ya mtu ni autocritic. Wakati wewe mwenyewe unajisahihisha, wakati unajikosoa, wakati unajilaumu badala ya kujisahihisha. Ndugu zangu, laumiwa na watu.
Lakini ukianza kujilaumu wewe mwenyewe, maisha yako yanaanguka. Mapito uliyoyapitia hadi leo, Bwana Mungu amekusoma na wewe umesoma. Usisome kasoro tu, unapumua kwa sababu maalum. Kuna watu wengi hawapo tena katika miili, wewe bado unapumua. Mungu anakusudi nawe, anajua kasoro zako. Kumbuka waraka wa kwanza ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 8-9. If we say that we have no sin, we deceive ourselves and the truth is not in us. But if we confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins and cleanse us from all unrighteousness. Mungu ni mwaminifu. Tukisema hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu. Bali tukitubu dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatuondolee dhambi zetu na kutusafisha kwa udhalimu wote. Twafika mwisho kwa leo. Next week Bwana anapotujalia, naomba tuanze kipindi tukiwa na pointi hii.
Autocritic.
Yeah, tuweke sawa mtu utajiwekaje, utakaje mkao sahihi ili unapojikosoa unajikosoaje, unapojisahihisha unajipeleka vipi? Mambo yote uliyoyafanya bila kujua ndo kosa. Manake uli mistake, ulitake vibaya, uli miss, yeah, uli miss the take.
Mistake.
Sasa haujazamiria, kwa nini kusumbue? Mungu anatusamehe, lakini sisi kujisamehe ndipo pana tatizo. Dhambi zako Mungu ashasamehe zamani. Leo maisha yako yanaendelea hivyo kwa sababu hujajisamehe. Na next week panapo majaliwa tutaanzia hapo. Bwana Mungu bariki Tanzania na uongozi wetu wote na Afrika, na Mungu abariki Clouds Media Family. Mungu abariki Chomoza. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji wetu mpendwa. We love you dearly and always see you next Sunday, God willing. Thanks for your time.
Hapa mwishoni unapokuwa unamalizia, Bwana Mungu ibariki Tanzania. Bwana Mungu ibariki Clouds Media Group. Mi kuna kitu kimenifresh kwenye kichwa changu. Mi ni mbunifu, kuna kitu nimekiona, nitatamani tukifanye. Inakuwa na nguvu sana. Kuna baba mmoja anaitwa Baba Obedi, yuko Morogoro, yule mwenye mtoto Samu wa yule mtoto anapiga gita yule mdogo yule Mose keyboard. Alisema pale anapokuwa anamalizia dokta, wengine wote sasa tutasikiliza maneno, lakini yeye anakwamba pale anapomalizia huwa inaniletea nguvu nyingine mpya ya kuanza siku. Kwa kwangu mimi kidogo nikapata picha nyingine kichwani kwangu ya ubunifu wa kitu fulani.
Sijajua how umepackage vipi, lakini next week katika sehemu kubwa utakapokuwa unaondoka unaongea, autocritics ina distort, inaharibu mwenendo wa maamuzi ya kwenye maisha yetu. Tumeshindwa kuchukua hatua nyingi sana kwa sababu tunajua kabisa ile condemn, ile hukumu ya ndani yetu. Kwa nadhani katika maelezo yako pia kuna watu ni mwaka wa 4 bado anajilaumu, yani sikuwa niingia kwenye hii ndoa. Pengine ningejua nisingemkubalia mama, ningejua nisingefanya hii biashara. Mwaka wa 4, lakini kunyanyuka sasa pale kutengeneza another move. Mistake ilishatokea, lakini sasa nanyanyukaje kwa kujua kabisa nilishakosea, lakini sasa kuendelea. Natamani sana hapo utakapokuwa umepackage pia hiyo tiba uje navyo, hivyo vidonge uje navyo, tuweze kunywa pamoja.
Yes.
Asante.
Yes, brother.
Tukumbuke tu ya kwamba dosari ni ufunguo muhimu katika mwendelezo, na key au kasoro, kasoro ni key katika mwendelezo. Si niko sawa dokta?
Yeah.
Asante.